Ameamua kunipenda, unaona, na atafaidi ya kama na
Okay. Nataka nione size ya kiatu chako kwa mtu ambaye hii ni size ngapi, James?
mimi saizi zote nimemaliza. Kwa hiyo sasa hivi navaa tu kinachonitosha. Sijajua hii saizi ngapi.
Bwana
Wewe utabidi ukadirie na watu wako wanaokutazama wa Google au waende ChatGPT waandike hichi kiatu saizi ngapi, naweza wakawa na majibu, ila mimi binafsi sina majibu.
bwana mtazamaji yeye mwenyewe nadhani anaona balaa liliyopo hapa. Mara yako ya mwisho kwenda kabisa kununua kiatu ilikuwa ni lini? Maana hii ni sendo. Kiatu kinakuwaje yani kiatu?
Mi kiatu na kuna fundi wangu yupo huko Morogoro ananitengenezeaga, anachonga, anaitwa Snake.
Anachonga.
Snake ananitengenezeaga viatu ndo nakuja.
Kwa hiyo wewe zile Jordan nini unaziona tu kwa washikaji yani.
Ya, hasa wewe Mjorodani, wewe labda uende huko Marekani uagizie Mjorodani, niwekee Mjorodani mzito hapa, niletee sijui New Balance sijui nzito.
Balenciaga sijui nini.
Nini, mimi hayo madude yananipita tu shwa shwa. Kwa sababu gani? Sina huo mguu. Wazungu wenyewe bado wanajiuliza kama kuna huyo mtu. Anatakiwa afanye research tupo.
Na yule wanasema jinzi vipi kwenye jinzi? Yaani unapataga asilimia kubwa za kutosha.
Jinsi kuna muda napata kama hizi nimebahatisha hivi kidogo, nime bling bling, oh my god, nime bling kidogo nini, safi, napata pata, nabahatisha, yeah.
Kwa kuna mtu anataka kufahamu kuhusiana na
Ila napata t-shirt ni changamoto ya hizi jinsi.
t-shirt mtiti kule.
Kwa kama mtu ana t-shirt tufanye biashara makubwa yani.
Gari aina ya IST unapanda?
Kaka, ni mtihani ambao upo katika maisha yangu. Yaani gari ya UST, yani hata ukirequest nataka kwenda sehemu, yule dereva akiniona mimi ananiambia okay, cancel mwanangu, cancel kidogo. Na wateja wengi kidogo hapa, au anatoa sababu yoyote, sababu mtu anafikiria nikimpakia huyu mwamba, yule anaweza nikampeleka safari yake, afu safari inayofuata unaenda gereji kwa sababu ya shock up zake.
Oh.
Kwa hiyo pikipiki pia changamoto, ukienda kijiwe cha bodaboda unakuta bodaboda, bana mimi na abiria namsubiria, yani wanazugazuga ili wanakukataa.
Piki piki.
Lakini Mungu sasumani, utakuta pale anajitokeza mshikaji hapa, bana twende nikuvushe vyovyote, hata pikipiki yangu ikivunjika haina noma. Kwa hiyo unapanda unafika salama, na kumbe huko fresh tu, haijakatika kitu chochote. Kwa hiyo ndio hivyo, ni changamoto ambazo zipo napitia.
Kuna kipindi ulikuwa kwenye kingamuzi bwana, kwa watu ambao walikuwa wanakufuatilia, walikuwa wanakuona kule mapocho pocho, kitu kama hicho. Ghafla mkapotea hivi. Shida ilikuwa ni nini?
Shida ni changamoto. Kama binadamu tunapitia changamoto za hapa na pale, lakini tunajitahidi, tunapambana, tutengeneze vizuri, tunatengeneza kazi nzuri zaidi na zaidi ili turudi tena. Kwa hiyo watu waendelee kutusupport.
Oh. Unaamini katika ushirikina?
Uchawi upo. Hata kwenye vitabu vya dini ameandika uchawi upo. Marketer naamini uchawi upo. Ila kuamini kwamba unanizuru, hilo ni jambo lingine, kwa sababu mimi nina Mungu ambaye ananilinda kila siku.
Okay.
Yeah.
Ulishawahi kutamani labda kwa namna moja au nyingine kwamba kwa sababu kuna movie tuwaga tunazicheki Marvels kule wanatumia editing nyingi sana kumtengeneza mtu kama Hulk, kutengeneza mavitu ambayo pengine hata kwa ukifikiria unasema haya ni ya uongo na nini. Ushawahi kuwaza kwamba unatamani labda siku moja na wewe uende kule kwenye uhalisia zaidi, kwa sababu wewe editing inatumika ndogo sana, ile kwenye uhalisia zaidi?
Kwenda Hollywood kwa sababu mimi ni mwigizaji na pia ni mchekeshaji. Hiyo ni big dream, yani ndoto yangu kubwa kufika huko Hollywood ili kufanya kazi kubwa na watu wakubwa ambao wameshika industry ya dunia katika kiwanda cha filamu. Kwa hiyo natamani zaidi na ndoto zangu natamani kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nifike huko siku moja.
Ushawahi kujaribu kwenda stand up comedy?
Yeah, nafanya mimi ni moja ya fani, yani fani yangu naipenda. Na nishawahi kufanya interview kubwa kwa sababu ya hiyo stand up comedy.
Naona kuna watu wengi sana kwenye stand up comedy maisha yamewafungukia. Na jaribu hivi kuuliza ile swali kwamba ushawahi kukutana na mmiliki wa kwa mfano Cheka Tu, namzungumzia Koi. Ushawahi kujaribu kukutana naye kuzungumza hapa na pale na ukajiunga kwenye mitikasi kama hiyo?
Zamani nilikuwa nafanyaga mazoezi, lakini kidogo nilivyorudi Morogoro, kwa hiyo nikakata kufanya yale mazoezi, umeona. Kwa hiyo ile kitu ndio kidogo ikanipotea kwa, lakini nimerudi mjini nitaanza kupambania, ila kukutana na hao watu, yeah, of course nakutana nao hivyo.
Okay.
Yeah.
Kwa mtu ambaye anakufuatilia kwenye mitandao ya kijamii ana uwezo wa kukupataje na ili aweze kustake na kwenda kukufollow kwa kuweza kuwa anapata comedy zako na baadhi ya vitu kama hivyo?
Mimi binafsi natumia mitandao yangu ya kijamii Instagram natumia Bigi Mapochopocho, kwenye Facebook natumia James Njau, TikTok Bigi Mapochopocho. James Njau Facebook kwa sababu gani? Kule kubadilisha jina kidogo mchakato. Hata YouTube ukiandika Bigi Mapochopocho unakuta, lakini pia hizo ni platform zangu binafsi, ila kichwa kama kuu ya mwenzangu yule pale Uyoga, tutakuja kuongea. Tuna platform zetu ambayo ni comedy, Mapochopocho Comedy, unaona kwenye Instagram, kwenye Facebook ukiandika unakuta, kwenye TikTok ukiandika, kwenye YouTube pia unakuta. Kwa hiyo watu waje pale wataona kazi zetu nzuri nzuri.
Okay. Neno moja kwa mashabiki zako.
Mashabiki waendelee kutufuatilia, waendelee kutupa nguvu kwa kusubscribe chaneli zetu na kutuendelea kutufuatilia zaidi na zaidi.
Okay.
Unaona, kwa hivyo.
Nimeona pia upo na mshikaji ambaye mnashirikiana, natamani aje pia tupige story mbili tatu, tufahamu mambo, harakati zenu zinakuwaje na mikakati yenu.
Yeah. Yeah. Yeah.
Nadhani tusimame hapa ili tuweze kuzungumza tukiwa vizuri kabisa.
Yeah. Vizuri. Mi naja
Ya wewe na mshikaji ili watu waweze kuwaona kwa pamoja tupate kitu kizuri ambacho kitatusaidia.
yeah, of course. Yeah.
Brother, wewe wanakuita nani kwanza?
Wananiita Profesa Uyoga KM ndito la mwisho, kipenda unaweza kuniita Handsome Boy Kasolo Macho.
Bwana, mimi mpaka sasa hivi James Njau sijawahi kumzoea. Nataka nijue kwa mara yako ya kwanza kipindi nakutana naye ilikuwaje?
Ah, ese kama ulivyosema kwamba jamaa hazoeleki, ni kweli hazoeleki. Hata mimi mara ya kwanza wakati nakutana naye, kwanza mimi na James Njau tulikuwa tufahamiani before. Yeye alikuwa Morogoro, mimi Dar es Salaam. Mara ya kwanza namuona ni kwenye mitandao ya kijamii. Kuna movie nilikuwa na produce, sasa nikaona okay, kuna huyu mtu naweza nikafanya naye kazi. Nikam-DM, nafikiri alichelewa kuiona. Lakini wakati nipo nafanya hizo harakati, kuna mshikaji wangu mwingine nikawa nimeshare naye idea. Sasa yeye kwa bahati nzuri wakawa wanafahamiana, kwa ndo akafanya connection ya kukutana naye. Kwa sasa wakati nakwenda kumpokea stendi kwa mara ya kwanza, sasa nilitaka kukimbia my brother. Na nikaangalia, hey, I say ndo huyu. Yaani ni bonge la jitu.
Malengo ni yapi? Maana tuna kila mtu anakuaga, watu wanakuwa na malengo ya kuweza kwenda mbele zaidi. Malengo yenu ni yapi haswa? Sababu tushawahi kumuona pia kwenye vingamuzi. Sasa malengo yenu ni yapi?
Malengo ni kufanya kazi nzuri, kufanya kazi kubwa ambayo itafika kwa ukubwa duniani na jamii waone vipaji vyetu na sanaa yetu tunaweza kuifikishaje kwenye jamii. Hayo ndo malengo makubwa. Yes.
Okay. Bwana, hii ilikuwa ni exclusive interview na James Njau. Tumepiga story mob nyingi sana kuweza kuzungumzia mambo mengi kuhusiana na safari yake, kufika kwake Dar, kukutana na mshikaji ambaye ni Muhindi mweusi na mambo mengine kadha wa kadha. Nadhani kama tutahitaji kupata tena maneno mengi au exclusive nyingine kuhusiana na James Njau, ni mwanangu wa.